Kwenye hii video tunaenda kuangalia visingizio vitatu ambavyo watu vinawafanya wasiingie au wasianze kufuga kuku. Yapo mambo mbalimbali ambayo yanawakwamisha watu wengi sana, na mwisho wa siku mtu anaishia kuwa na idea kubwa sana. Nakwambia mimi na idea kubwa sana ya ufugaji wa kuku, lakini sasa cha kushangaza haumuoni akifanya au haumuoni akianza kufuga kuku kwa ajili ya hiyo idea yake. Kinachosumbua ni nini? Ni kwa sababu ya visingizio vingi sana ambavyo kila mtu anavyo. Haijalishi wewe ni mfugaji, haijalishi wewe ndio unataka kuingia kwenye ufugaji, haijalishi wewe ni master kwenye ufugaji wa kuku, lakini kama wewe unatanguliza hivi visingizio vitatu, kuna uwezekano mkubwa sana wa kushindwa kuendelea kwenye ufugaji wako wa kuku. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. I'm very passionate about poultry farming. Vile vile kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia YouTube channel, unaweza ukafanya mambo matatu. La kwanza, unaweza ukasubscribe kusudi wewe wa kwanza kupata video zangu. Cha pili, unaweza ukashare video kwa watu wengine ili na wao waweze kupata video nzuri ambazo zinawafundisha kuhusiana na ufugaji wa kuku. Na cha tatu, unaweza ukatoa comment yako pamoja na kulike hii video ili tuweze kujifunza vizuri kabisa. Kwa hiyo tukaangalie visingizio vitatu ambavyo vinawazuia watu wasianze ufugaji wa kuku. Kiukweli mambo ambayo yanawasumbua watu kwenye system au kwenye biashara ya ufugaji wa kuku yapo mambo mengi, lakini mojawapo ya kitu ambacho watu wanakikosea ni kwamba kutoa visingizio vingi sana, na hivyo visingizio vinawafanya wao wajihisi kwamba hawapaswi kuanza ufugaji wa kuku kwa sababu ya hivyo visingizio ambavyo wanavitoa. Kama we ni mojawapo, hii video ni kwa ajili yako. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuvifahamu hivyo visingizio ili hata kama una mpango wa kuanza kufuga kuku usije ukaanza kusingizia vitu vya namna hiyo, mwisho wa siku ukashindwa kuendelea na ufugaji wa kuku. Kisingizio cha kwanza, sijajipanga au sijajiandaa vya kutosha. Hiki ni kisingizio kikubwa sana ambacho kinawakwamisha watu ambao wana mpango wa kuingia kwenye ufugaji wa kuku. Kwa nini? Unaweza ukajikuta kabisa kuna mtu anakwambia mimi na idea kubwa ya ufugaji wa kuku, mimi na mpango wa namna hii na hii na hii kwa ajili ya kuanza ufugaji wa kuku. Lakini sasa cha kushangaza, unamuona huyo mtu anaishia kuongea kila siku, anaishia kupanga kila siku, haumuoni akianza kufanya au akianza kufanya kile kitu ambacho alikuwa amekwambia kwamba ana mpango wa kitu fulani kwa namna ya ufugaji wa kuku. Hii inatokana na kwamba mtu anakwambia sijajiandaa vya kutosha, na kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba kama we ni mmojawapo wa watu ambao wanasema kwamba sijajiandaa vya kutosha, nataka nikuhakikishie kwamba hayo maandalizi hayataisha, yataendelea kuwepo. Kila siku utakuwa unasema kwamba sijajiandaa vya kutosha. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuchukua hatua moja baada ya nyingine. Kiukweli kama wewe unasema kwamba hujajiandaa vya kutosha, hebu nikuulize swali. Kama ni kweli hujajiandaa vya kutosha, una elimu yoyote kuhusiana na ufugaji wa kuku? Kama hauna elimu yoyote kuhusiana na ufugaji wa kuku, hebu anza kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na ufugaji wa kuku kwanza. Na hapo utaona fursa nyingi na utaona kwamba kumbe tayari umeshaanza kujiandaa. Kwa mfano mimi sikusubiri mpaka niwe na kila kitu. Nilipata tu maarifa kuhusiana na ufugaji wa kuku nikaanza pale pale. Sikusubiri kwamba niwe na complete kila kitu niwe nacho, hapana. Nilipata tu kitu kidogo, nilipokipata nikaanza kukifanyia kazi. Na wewe haijalishi wewe upo kwenye hatua gani, inawezekana una maarifa kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini unasema haujajiandaa. Hicho hicho ambacho unacho kitakusaidia kuanza kupiga hatua kubwa na kuanza kukutana na watu ambao wapo kwenye system ya ufugaji wa kuku. Lakini ukisema kwamba sijajiandaa, hao watu ambao wapo kwenye mfumo wa ufugaji wa kuku hautakutana nao kwa sababu utakuwa hau interact au hauendi kwenye mazingira ambao wao wanapatikana. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuanza kuchukua hatua. Hicho hicho ambacho unacho kitajitosheleza mbele kwa mbele, utapata vitu vingi. Kisingizio cha pili, kazi nyingi za kufanya. Ngoja kwanza hizi kazi ziishe ndo nitaanza ufugaji wa kuku. Ndugu yangu, naomba nikwambie ni kwamba hakuna siku ambayo itatokea kazi zitaisha wala kupungua. Kwa sababu gani? Kila siku inapoingia kuna kazi zinaongezeka, kuna kazi zinaisha. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanasubiri kwamba ngoja kazi ambazo ninazo kwa sasa hivi niweze kuzipunguza kwanza, alafu ndo nianze au niingie kwenye ufugaji wa kuku, na kuhakikishia haitatokea siku hizo kazi zimeisha. Kitu cha msingi cha kufanya ni kwamba kama we kweli upo kwenye kundi hili la kusingizia kwamba una kazi nyingi za kufanya, hebu jiulize kwenye masaa 24 ni muda gani ambao unautumia unakuwa serious kwenye hizo kazi ambazo unasema kwamba unazifanya. Unaweza ukajikuta kazi ambazo unazifanya ni kazi ambazo Za kuwa serious ni masaa 4 au 3, lakini masaa mengine hauna kazi ya kufanya. Kwa hiyo ndugu yangu, usisingizie kwamba una kazi nyingi za kufanya. Hebu fanya kitu kimoja, ifanye na hii kazi au ufugaji wa kuku ni kama kazi, uingize kwenye hiyo hesabu, kwenye ile ratiba ya kazi ambazo nimesema kwamba unazo. Itakusaidia sana, utaanza kuchukua hatua mdogo mdogo kuelekea kuanzisha biashara ya ufugaji wa kuku. Kisingizio cha tatu, nitaanza muda ukifika. Hicho ni kisingizio kikubwa sana ambacho kinawatesa watu wengi wengi wengi, kwa sababu mtu anakuambia kwamba ngoja muda, nisubirie muda ukifika ndo nitaanza kufanya. Ndugu yangu nikwambie ni kwamba hakuna siku itatokea muda utakuwa unatosha kwenye vitu vyako ambavyo unapaswa ufanye. Kila siku ambayo itakuwa inaingia ni siku ambayo imehesabia kwa ajili ya vitu fulani. Kama haujaihesabia kazi ya kuingia kwenye ufugaji wa kuku kwamba ni kazi kama kazi zingine, muda huo hautafika, na hautafika kwa sababu hautaweka kipaumbele kikubwa kuingia kwenye hiyo biashara ambayo unataka kuingia. Kwa hiyo hapa kitu cha msingi, usisingizie kwamba ukifika muda fulani ndio utaanza kuchukua hatua za kuingia kwenye ufugaji wa kuku. Kitu cha kukusaidia ni kwamba kama wewe ni mmoja wapo wa watu ambao wanasema kwamba muda ukifika ndio utaanza, naomba nikwambie kitu kimoja. Kama unasema hivyo na mazingira yako nakubana kweli, inabidi utenge angalau muda wa dakika chache ili kusudi ujifunze kuhusiana na ufugaji wa kuku. Yapo mambo mengi ya kujifunza, hauhitaji kuanza kufuga moja kwa moja. Kuna mambo kuhusiana na namna ya uleaji wa vifaranga, kuna mambo kuhusiana na jinsi gani unaweza ukawapa dawa kuku wako, kuna mambo kuhusiana na jinsi gani unaweza ukalea vifaranga ndani ya brooder. Hayo ni mambo ya msingi ya kufanya, lakini ukisema kwamba ngoja muda ufike, utafika huo muda na utakutwa hauna chochote ambacho unakifahamu kuhusiana na namna ya kufuga kuku. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, na hivi vitatu ni visingizio vikubwa sana ambavyo vinawakwamisha watu. Hata wewe unaoangalia hii video, inawezekana ni mmoja wapo wa watu ambao wanasema kwamba mambo bado hayajakaa vizuri, nina kazi nyingi za kufanya, vile vile muda ukifika ndo nitaanza. Kama upo kwenye kundi hilo, na kuomba ujitoe haraka sana ili kusudi uanze kuchukua hatua za kuanza kufuga kuku wako. Hapo unapoangalia hapa humu kwa ndani kuna kuku vifaranga leo na siku ya 17 na ni vifaranga ambao ni wengi kiukweli. Kwa hiyo kama una changamoto yote kuhusiana na ufugaji au uleaji wa vifaranga, mimi nitakusaidia. Kwa hiyo usiseme kwamba sina mtu wa kunisaidia, watu wapo wa kukusaidia. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe kuchukua hatua. Lakini vile vile kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kama hizi, unaweza ukasubscribe kusudi wewe wa kwanza kwenye video ambayo nitakuwa nazitoa kwa wiki. Vile vile usisahau kumwalika ndugu au jamaa yako ili kusudi na yeye aweze kujifunza kuhusiana na ufugaji wa kuku. Asanteni sana, tukutane katika video nyingine.